Katika vitu ambavyo umeita utoto, yani kwa hili umeita utoto hali ya juu kabisa yani. Yaani sitegemea kabisa kama ungefanya ambalo unafanya. Unaanzaje kuchelewa hali ya kuwa ulisema unakwenda chapu unarudi? Eh? Sasa kibaya zaidi inafika kipindi mpaka simu yako umezima, yani haupatikani. Hivi unafikiri yeye mtoto kiasi gani? Kama ataamua kufanya uchunguzi wake katika hali nyingine tofauti tofauti, uone kwamba nami utakuja unibainishe kwamba mimi ndo nakutuma. Eh? Akishagundua jambo hilo, unafikiri kinatokea mbele yake? Yaani sitegemea kabisa kwa kile ambacho tukifanya. Yaani kwa kweli mwanangu, yaani hata sielewi ndugu yangu niseme kitu gani.
Yaani juu ya ukaaji wangu, lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nakiamini, ambapo hata kama nikikaa hakitoharibika kwa sababu jambo tayari limeshafikia mwishoni. Ni changamoto za kifamilia zilinikuta. Kwa hiyo nilikashindwa kurudi kwa sababu lazima niamalize ya kule ili nije kuyamaliza ya huko. Na kurudi kwangu lengo ni kuchukue nikupeleke ili ukamuone huyu mtu, nipate uhakika ndio yeye sahihi. Kwa hiyo ndio kilichobaki. Ili mradi na mimi jambo liishe, nifanye mambo yangu.
Yaani mimi binafsi, yaani nashukuru tu Mungu kwa sababu palipofikia kidogo pana hasira nafuu nafuu. Lakini laiti kama labda angekuwa jambo la kwanza linaanza kwa hili, watu singefanikiwa. Hakuna cha utapeli, hakuna cha maneno mengi mdomoni, hakuna cha uongo wote ambacho wewe ungeongopa, labda tungefanikiwa. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu jambo hili lishafanyaje? Lishaanza kwa kidogo jepesi jepesi. Mimi sina maneno juu ya hilo.
Odi. Odi.
Dada, samahani kidogo, njoo mara moja.
Njoo wewe.
Njoo mara moja.
Njoo wewe.
Mambo?
Safi za kwako?
Salama mzima?
Mzima.
Umependeza.
Asante.
Kwa majina naitwa Kipusa underscore, ukipenda niite P Diddy wa Bongo. Unaitwa nani cheupe?
Naitwa nani tena?
Ndio.
Hebu ongea ulichoniitia.
Nimekuita hapa bwana, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Sema nikipenda geuke kidogo nikuone.
Nifanyaje?
Geuka kidogo.
Nigeuke? Unataka kuangalia nini?
Mbona kuwa mkali? Mbona ufanani kabisa na ukali huo?
Wewe utakuwa una matatizo. Sasa nakwambia tena kwa mara nyingine. Sio kila unayemuona ukamsimamisha. Wengine wako na kazi nyingi.
Jesus. Jesus.
Unaonekana jasiri sana binti. Na pia ni kiburi, si ndio eh? Ehe. Haya, niambia hapo kimekuleta nini?
Siku ile umekuja nyumbani, umekuja kubwabwaja bwabwaja pale, nimekukalia kimya usijue kana nakuogopa. Sikuogopi. Na nikwambie tu huniwezi. Jina lako halisi nimeshalijua. Kwa hiyo naweza nikakufanya kitu chochote. Unaitwa Ishi Mpeku. Na kwa sasa hivi unifanyi chochote. Na ninayo dawa yako ya kufanya. Wachezao wenzio wa kijijini hapa sio mimi. Nimetoka nyumbani nimeaga. Usinione mtoto kanichukulia unaniweza.
Ni kweli mimi naitwa Ishi Mpeku. Lakini nikwambie tu jambo moja. Wewe bado ni mtoto mdogo sana. Haunipati kwa miaka wala uniwezi kwa kazi. Na pia unachokitafuta utakipata. Na imani umechoka kabisa kuishi kwenye ulimwengu. Na hii itakuwa salamu kwa watu wapumbavu kama wewe. Kula hiyo.
Nakuonea huruma sana. Kwa hiyo ndo unaona umeniweza sio? Sasa umeanzisha vita na imaliza mwenyewe.
Shoga yangu. Mbona umezila hivyo?
Hivi rafiki yangu, unataka kazi yako iende au ilale?
Mimi nataka kazi yangu iende.
Unataka kazi yako iende, si ndio? Kwa hiyo pale uliponielekeza una uhakika ni penyewe?
Ndio penyewe. 100%. Yaani ndio penyewe kwa sababu sio mara moja sio mara mbili nimeshakwenda kulala.
Sasa mbona mimi kila ninavyoenda simkuti huyo mtu? Au rafiki yangu utakuwa umejichanganya? Eh? Au umevurugwa mpaka hiyo nyumba umeisahau?
Kwa kuchanganyikiwa sio kweli. Ni 100% rafiki yangu, mimi siwezi nikakudanganya. Yaani ni pale pale.
Rudisha kumbukumbu nyuma rafiki yangu. Inawezekana pale sipo umepasahau, sio nyumba ile unayoingiaga. Mbona mimi ule mtu simkuti? Unavyoniona hapa, natoka nyumbani kwake na sijamkuta. Rafiki yangu, nilikujali sana, nilikuthamini sana. Nikasema siwezi nikakaa kimya bila kwenda. Sasa nakuja huku nafanya kazi ya kuhangaika. Huyo mtu simkuti. Kila nikienda simkuti, naungua najua mtu simkuti. Alafu unaniambia ni pale. Au utakuwa umejichanganya rafiki yangu? Mbona nakuwa sielewi? Unajua huko nilikotoka nimeacha kazi nyingi kwa sababu yako. Lakini nakuja huku mtu mwenyewe simuoni, mtu mwenyewe simkuti. Sasa nakupa nafasi ya mwisho. Tukae chini, unielekeze vizuri kama pale ndipo au sipo. Sawa?
Mimi nimekuelewa rafiki yangu, ila siwezi nikakudanganya, ni pale pale.
Sawa? Kama ni penyewe haina shida. Naona mwenyewe unaangua zako maembe. Hey. Haya, na mimi nianguliage hata embe moja basi.
Hicho ndio ulichokiacha, maana sijakuzoea kukunja sura. Embe yenyewe zikivula. Asante.
Hii hapa.
Kama tulivyokuelezea kwa ufupi njiani, huyu bwana Mpeku sisi upande wetu yani amekuwa ni kikwazo kikubwa mno. Yani sisi tunashindwa kufanya majambo yetu kwa wakati kwa sababu ya yeye. Inafikia kipindi manake tukitaka sisi kufanya kwetu, yeye anatuingilia. Tukitaka tufanye jambo lolote lile, yeye anaingilia kati. Inafikia kipindi sasa amekuwa too much upande wetu. Tukakaa, tukafikiria mimi na mwenzangu hapa. Tukasema kwa nini hili jambo tusimshirikishe mtaalamu wetu? Kwa sababu yeye ameyafanya mengi sana makubwa. Huyu dogo mwenyewe aliumwa, wewe shahidi. Ukatusaidia pa kutosha mpaka anapata nafuu. Lakini chanzo ni huyo huyo bwana Mpeku. Tukasema kwa hili jamani, hatuna budi tuje tena kwako ili utusaidie kivyo vyote vile. Ikiwezekana mtu afanyaje hata kufa afe. Na ndio maana Kuja kwako, tunaomba utusaidie.
Mpeko sasa hivi nimeshamfahamu. Kwanza kuna siku alikuja hapa nyumbani. Akaja hapa akanitambia akaondoka. Na mimi nikamfuata nyumbani kwake.
We, nyumbani kwake?
Ndio.
Oh. Ehe.
Nikaenda kumkanya ili asirudie tabia yake. Na hata hivyo jina lake halisi nimeshalijua. Yule haitwi Mpeko. Jina lake halisi
Anaitwa nani?
Anaitwa Ishi Mpeko.
Ishi.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo sasa hivi nimemweka hapa. Na uwezo wa kumfanya chochote. Kwa hiyo kuhusu hilo msijali.
No. Kwanza tukushukuru. Na tunaomba tuwe bega kwa bega kwenye kumpambania huyu mtu. Kwa sababu kama usipofanya hima hima kumsambaratisha yeye, basi naamini upande wetu sisi anaweza akatusambaratisha. Anaweza akatusambaratisha. Hivyo basi tunaomba ufanye kila liwezekanalo huyu mtu mdhibiti mapema, mfanyie ubaya mapema kabla hajakuja kutufanya sisi kitu kibaya, kwa sababu yule ni mshenzi, tena mshenzi mbwa. Huyu mwenyewe anamjua vizuri, huyu mwamba anamjua vizuri na ujanja wake wote wa ovyo. Alikaa pale, alikaa mbona karibia siku mbili jinsi haioni, akaisi sasa kashaingiliwa huyu bwana, si ndio hivyo?
Allah! Allah! Allah!